Hakuna kupoa, hakuna kulala, hakuna hata kupumzika, wala hakuna kupepesa macho mara baada ya mchezo kutamatika dhidi ya Dodoma Jiji Football Club pale Dodoma katika uwanja wa Kaitaba na katika uwanja wa CCM Kirumba. Na hivi ndivyo ambavyo Young Africans wachezaji walivyowasili leo katika uwanja wa mazoezi Avic Town kujiandaa na mchezo dhidi ya of course Kagera Sugar. Ni moja kati ya mechi ambazo zitapigwa katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam, na ifahamike ya kwamba this time around Young Africans imekuwa ni timu tishio, timu bora, timu yenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, na slogan yao ya timu hivi sasa wenyewe wanapenda kuita gusa achia twende kwao. Of course ni fantastic kweli kweli, na huyu ni fitness coach wa Young Africans akiwa katika majukumu yake ya kuhakikisha wachezaji wanakuwa bora zaidi, wachezaji wanakuwa fantastic zaidi, na ni raia kutokea Tunisia, moja kati ya watu ambao uwezo wake wa kufundisha wachezaji umekuwa ni mkubwa sana. Fitness level ya wachezaji wa Young Africans inatakiwa kuwa ni ya si ya kawaida. Unaona jinsi gani ambavyo amekuwa ni mmoja ya watu ambao wako vizuri kweli kweli, mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwa maridadi mkubwa. Ni huyu ni fitness coach wa Young Africans akiwa na wachezaji hao tunaona na ni kitu ambacho kinafanyika kwa maridadi wa hali ya juu. Yupo Dennis Nkane, yupo Shekhan, lakini pia na licha ya kwamba yupo ndani ya Young Africans kwa muda mchache, lakini matunda yake na matokeo yake yamekwisha anza kuonekana kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, jinsi ambavyo wamekuwa na fighting spirit hali ya juu, fantastic performance ya wachezaji ambao nyuma walikuwa na performance ya kawaida, performance ndogo, lakini this time around tunaona ni jinsi gani ambavyo kikosi kiko vizuri, kikosi kipo vizuri kweli kweli. Coach anafanya majukumu yake vizuri, fitness ya wachezaji kama wakina Stephane Aziz Ki, fitness ya wachezaji kama kina Chadrack Boka, fitness ya wachezaji kama kina Faridi Musa Mariki, fitness ya wachezaji wengi kama of course tunazungumzia Prince Mpumelelo Dube, fitness level ya wachezaji kadhaa nyuma ambao tulikuwa tunaona wa kawaida kama wakina Kibwana Shomari imekuwa ni nuru, imekuwa ni nyota. Of course tunatambua vyema ni jinsi ambavyo kikosi hicho kilivyo na mchango wa makocha hawa ambao wamekuwa wakifanya kazi yao kwa maridadi wa hali ya juu, ni kitu ambacho kina make sense kwa namna moja ama nyingine. Ni moja kati ya mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli siku ya Jumapili, masaa yanakawia of course kufika, lakini tunatambua vyema itakuwa mchango mkubwa na of course ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi iliyotukuka kweli kweli, kazi nzuri, kazi ambayo inaonekana na ni katika kuhakikisha tu kikosi kinakuwa bora zaidi, kikosi kinakuwa ni kikosi tishio, ni kikosi tishio. Of course tunatambua vyema juu ya uwezo walionao Young Africans, tunafahamu vyema juu ya uwezo walionao Young Africans. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi wazuri. Ni timu ambayo ina of course professional players wa kutosha, na hilo ni swala ambalo liko wazi kabisa, lakini ni kitu ambacho kimechagizwa na mara baada ya usajili wa baadhi ya makocha kadhaa katika eneo la ufundi hususan fitness coach, na ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi vizuri. Kazi ambayo anaifanya imekuwa ni kazi ambayo ni very fantastic, crucial and impressive one. Fantastic kweli kweli, na ni fantastic fantastic fantastic, na hicho ndicho ambacho kinaonekana. Naam, ni coach huyu wa Young Africans, mmoja kati ya makocha ambao wako vizuri, mmoja kati ya makocha ambao wanafanya kazi vizuri. Professional yake ni fitness. Huyo ni physicist na anafanya kazi vizuri, yuko vizuri kweli kweli, na performance yake imekuwa ni hali ya juu sana na ni Prince Mpumelelo Dube, yupo ndani ya uwanja wa mazoezi, naye anawajibika kama ilivyo ada kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri, na hivi ndivyo ambavyo inafanyika, na katika hali tu ya kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri, timu inapata matokeo mazuri ili kuweza kujiweka sawa kwa michezo ijayo ya ligi. Vita ya ubingwa msimu huu si ya kitoto, hakuna ambaye afahamu jinsi ambavyo Young Africans ilivyo. Young Africans inahitaji positive results. Young Africans inahitaji very positive results, na of course licha ya kwamba wako nyuma kwa pointi moja, lakini focus yao na of course maono, of course ni fighting spirit yao na kila kitu kinachotokea ndani ya uwanja ni kuweza kuhakikisha Uwezo aliokuwa nao this time around Stefan Magician Aziz Ki ni uwezo wa hali ya juu, fantastic kwelikweli, na uwezo pia aliokuwa nao Clement Mzize Uharidi ni uwezo wa hali ya juu, ni of course fantastic kwelikweli. Amekuwa ni mchezaji tishio mwenye uwezo mkubwa kulisakata kabumbu. So far so good, tunatambua vyema jinsi ambavyo kikosi kilivyo. Ni Clement Waridi Mzize, nyota ambaye of course anakipiga kwelikweli na anakipiga vizuri ndani ya Young Africans akiwa na kiwango bora. Tunatambua ni jinsi gani ambavyo timu ilivyo. Alikuwa anapitia wakati mgumu so far. Prince Dube ni mmoja kati ya wachezaji wazuri tu ambao walikuwa wanapitia kipindi kigumu, lakini this time around yuko vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Tunatambua vyema jinsi ambavyo uwezo wake ulivyo na amekuwa ni mchezaji wa kutegemewa ndani ya kikosi cha Young Africans katika eneo lile la ushambuliaji na amekuwa akisimama pale mbele Stefan Magician na left key, Aziz Ki akiwa anasimama nyuma yake, lakini upande wa pembeni yupo Clement Mzize na upande wa pembeni pia yuko Pacome Zouzoua. Inatengenezwa triangle moja matata sana ambayo si kwa jicho la kawaida si rahisi kuiona. Ni triangle ambayo inatengenezwa ni very fantastic, fantastic kweli kweli. Naam, huyu ni Kibwana Shomari, nyota wa Young Africans mwenye uwezo mkubwa pia kulisakata kabumbu. Uwezo wake umekuwa superb kweli kweli. Tunatambua vyema juu ya of course performance ya baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao hawako katika kikosi, lakini wanauwasha kweli kweli, na wanauwasha kwa sababu wanapewa nafasi, wanauwasha kwa sababu wanahitaji kuwa katika kiwango bora. Max Nzengeli pia yupo out of the pitch, lakini pia Djigui Diarra pia yupo out of the pitch, na so far wachezaji wengi tu ndani ya kikosi cha Young Africans wako out of the pitch, na hii ni kutokana na majeraha, lakini pia fitness level ya hao wachezaji imekuwa down kidogo. So nini ambacho kinafanyika ni kuhakikisha wanapumzishwa ili kuweza kuregain fitness yao, na watakaporejea basi warejee na moto ambao utakuwa ni moto wa kuotea mbali. Naam, kikosi cha Young Africans kina wachezaji wengi wazuri, wachezaji wengi muhimu, wana wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa wa kulisakata soka na imekuwa hivyo so far so good. Tunatambua vizuri jinsi gani ambavyo pengine timu inakwenda katika nyakati ambazo ni za kuhakikisha kila mchezo wanaocheza basi wanapata pointi tatu muhimu. Kila mchezo utakaocheza wanapata pointi tatu muhimu, regardless unacheza na timu ya aina gani, lakini the most important target is to make sure that they gain 3 points kwenye kila mchezo, they gain 3 points kwenye kila mchezo. That's what is needed for Young Africans to win the title. That's what is needed for Young Africans to win their trophies this season, kwa sababu ushindani ni mkubwa na ni mkubwa kwelikweli. Na hiki ni kikosi cha wanaume, hiki ni kikosi cha makomando wanajeshi wa Young Africans, wanajeshi wa kijani na njano ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha wanasambaza furaha katika maeneo yale ya Twiga na Jangwani. Tunafahamu vyema jinsi ambavyo kikosi hichi kilivyo bora kwa misimu kadhaa nyuma iliyopita, na this time around inaonekana mpango wao wa kutengeneza kikosi tishio wamekwisha rudi tena. Khalid Aucho, the Tank, huyu ni mpoaji pale katika dimba la kati, moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kubwa kweli kweli.